Kwa hiyo tukisema cholecystitis manake ni kuvimba kwa kile kibofu ambacho kinazalisha nyongo, na kama tulivyosema kazi yake ni kuzalisha ile nyongo ambayo kama tulivyoona inasaidia kwenye chakula, kwanza kubadilisha ile rangi, lakini vile vile kuendelea kumeng'enya kile chakula, lakini vile vile kuendelea kurekebisha kiwango cha sukari.
Okay.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa mawe kwenye kibofu cha nyongo, ni nini?
Naam. Asante sana. Sasa katika sababu ambazo huwa zinapelekea kile kibofu kuvimba, ndio hayo mawe ambayo yanatokea mle ndani kwenye kibofu cha nyongo.
Okay.
Maanake kitaalamu inaitwa gallstone. Ne, tunasema kwa sababu inatokea kwenye gallbladder, maanake inaitwa gallstone. Maanake kunakuwa na mawe kwenye kibofu ambacho kinazalisha nyongo. Naam.
Na haya mawe yanatokana na nini?
Asante sana. Kwanza kabisa tunaposema mawe, sio ya mwingine ataanza kujiuliza, sasa hii mawe inakuwaje? Kwani kuna watu wanakula mawe?
Eh.
Mawe ambayo yanatokea kwenye figo tutakuja kuona siku nyingine, na mawe ambayo yanatokea huko kwenye kibofu ambacho kinazalisha nyongo. Tunasema iko hivi, kwa kawaida ile nyongo ni kemikali. Kwa hiyo inapokuwa inazalishwa ndani yake kuna mchanganyiko wa vitu vingi. Kunakuwa na madini mle ya calcium, lakini vile vile tunasema kuna bile, lakini vile vile tunasema mle ndani yake kunakuwa na kemikali zingine ambazo kwa ujumla ndio imechanganyika kuitengeneza ile nyongo kama nyongo ili iende ikafanye kazi yake. Sasa kwa kawaida tunasema hata ile damu, zile seli za kwenye damu, hasa zile seli nyekundu, kwa kawaida zinapokuwa zimezalishwa kule kwenye mifupa kule ndani, zikishaingizwa kwenye mfumo ili ziende zikafanye kazi, baada ya siku 120 zinatakiwa ziharibiwe, ziletwe mpya. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuua zile seli za damu ambazo zinaitwa seli nyekundu. Sasa zile huwa zikifa, zinapelekwa wapi? Huwa zinapelekwa kwenye kile kibofu kwa sababu inavunjwa vunjwa ile. Manake ile nyekundu ambayo kitaalamu inaitwa globulin, manake ile inavunjwa vunjwa, ile inapelekwa kule ikasaidie kile kibofu kuweza kuzalisha hiyo nyongo. Kwa hiyo tunasema kile kibofu kinapata usaidizi wa kuzalisha ile nyongo kwa sababu ya zile seli ambazo zinakuwa zimeharibiwa nyekundu, ndio zinapelekwa kuichochea lile seli kuzalisha. Sasa tunasema yale mawe ni kwa sababu ile kitu yenyewe nyongo ile ni kemikali, na yenyewe inatakiwa izalishwe ikiwa isiwe nzito sana wala isiwe nyepesi sana, inakuwa hapo kati.
Okay.
Sasa mawe yanatokea hapa pale ambapo unakuta ndugu yetu huyu, sasa ndio tunaingia na kwenye sababu moja kwa moja.
Kwenye sababu za kuvimba kwenye kibofu.
Ndugu yetu huyu kama ni mnene sana au tunasema mwili wake una kiwango kingi cha mafuta, manake kuna cholesterol.
Ndio.
Zile cholesterol ambayo inazidi nayo inakuwa ni pati. Kwa hiyo tunasema yale mafuta ambayo mafuta ya kuganda ni cholesterol, kadri yanavyozidi mwilini basi mengine pia yanakuwa yanaambatana na ile nyongo. Kwa hiyo kadri yale mafuta yanavyoendelea kuzidi, ile cholesterol inavyoendelea kuzidi, kwa sababu nayo inaambatana kwenye nyongo, basi ile nyongo pia inakuwa na kiwango kingi cha mafuta, hivyo inaipelekea ile nyongo kuwa nzito na kuendelea kupelekea inapokuwa inazalishwa inashindwa kutoka moja kwa moja, inakuwa ina kawaida ya kuganda, haswa inapotokea sasa yale mafuta yanaendelea kuzidi. Kwa hiyo nyongo inakuwa inaambatana na yale mafuta mengi, na mafuta asili yake kuganda, kwa hiyo inaipelekea ile nyongo inaganda. Kwa hiyo kinachotokea nini? Itaanza kujitenga kwenye kile kibofu, inaanza kuseto pale, maanake inajitenga, inatuama pale. Kinachotokea kadri muda unavyokwenda inaendelea pale kukaa, kwa hiyo inaendelea kuunganika, kwa hiyo inatokea vitu vibonge vibonge, na ndivyo mawe yanapotokea pale.
Okay. Ina maana daktari tukizungumza